Wakenya, kama vile mnajua, mimi naitwa Brenda Kangai na leo tulikuwa tumekuja kulaunch chama ya DCP, chama ambacho ni cha Wakenya. Kitu ya kwanza nataka kusema ni kwanza, the goons wenye walikuwa wametumwa, mlifanya kitu mbaya sana, kwa sababu it's a constitution right for any person in this country to form a political party. Chama haina ati mtu specific ati kabila hii ndio inapaswa iunde ati yule ama nini. Hapana, ni mwananchi ana decide kama ata join ikifomiwa ama hata join. So kama we ni goon na umelipwa kudistract vitu ambazo zinafanyika vizuri vizuri, tafadhali kula pesa, kaa kwa nyumba yako. Don't distract things that zitatusaidia kutoa William Ruto katika mamlaka. So I want to speak about tribalism. And the reason why I want to speak about tribalism is that before His Excellency Rigathi Gachagua launched the party, everybody thought that this party is going to be a Mount Kenya thing. But wenye wamekuwa mmesikia hata leaders wa DCP wametoka katika community tofauti tofauti. Hiyo chama imeformiwa leo ya DCP inajumuisha kila Mkenya. Yani every part of this country is represented. So what I want to say is that mtu anapozaliwa hachaguliangi mali ajichaguliangi mali atazaliwa. Hakuna mtu alichagua kuzaliwa Ukambani, Mount Kenya, Kisumu, Umasaini ama mahali popote. Mtu anajipatanga alizaliwa mahali pale na hiyo ndio community yake na hakuna kitu anaweza change. Cause mtu kama mimi ingekuwa na choose mahali nitazaliwa, ningesema nizaliwe katika community ya Wajaluo kwa sababu napenda ujasiri wao, lakini nilijipata katika community ya Mlima Kenya, na hapo ndipo kwetu, hapo ndipo nitavumilia kwa sababu iko uamuzi wangu. Kama ni mambo na kuolewa, nimeolewa na Mluya, sikuchagua mahali nitaolewa. I had my choice za kusema ningetaka huyu na huyu na sikumpata, nilipata Mluya. So these are things that it is not us we plan, it is God who tells us that wewe utaenda mahali fulani, utazaliwa huko na utaolewa huko huku na hapo ndipo utakaa. So kitu nataka kusema ni the reason why nimesema hizo vitu za tribalism na nikapeana example na mimi ni chama ikiundwa isiblanketiwe ati hii ni chama ya huyu, ati hii ni chama ya ule, ati hii ni chama ya a. Wacha tuangalie ni nini ambayo hiyo chama inakuja kunufaisha Wakenya nayo. Tusiweke siasa na ukabila katika mambo za kuendeleza nchi. Na nikasema ya kwamba tumeangalia chama ya Rigathi, tukaangalia iko na mission moja na ile mission Wakenya wengine wako nayo ya one term ya kutoa William Ruto katika mamlaka na kumfukuza. That is the mission that all Kenyans have at the moment, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona hata kwa serikali ya William Ruto hata shetani anateseka. Si mumeona nyinyi wenyewe hata shetani anafungiwa nyumba. So this generally what happened yesterday is to show you that this country hakuna mtu ako na pesa, hakuna mtu ako na opportunity, whether ako wapi ama wapi, everybody is suffering in this country and William Samoei Ruto must go home comes to 2027. Another thing that I want to speak about is the youth of this country. We have to accept to be led. We have to accept that our political leaders must lead us, kwa sababu hatutaunda tu vyama twingi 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 tudogo tu vyama ambacho hatuna nguvu ya kusimamisha hata mtu akuwe governor. We have to join the political parties, but kitu yenye naweza omba our leaders wenye wako na vyama, moja akiwa ni Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, hata Raila Odinga, hata huyo Kasongo, give the youths nafasi katika vyama. Let the youths have their voice there. Let the youths be heard, because that is the only way a youth can be felt. Lakini kijana, nimesema tu Ruto juu ako na chama, ukienda huko, ukienda kwa chama ya Ruto, ujue itakuwa tutakupiga kiboko kama wananchi. Anyone who mingles with that party is prohibited even to be in this country. So the political leaders must accept us and must be ready to guide us. You have to give us political guidance. If we see we are lost, tafadhali direct us into the right way. And thirdly, I want to talk about presidential candidates. Hiyo si shida yetu. Whoever will become the president of this country, either Rigathi Gachagua, either Kalonzo Musyoka, either Matiang'i, we are comfortable. Sisi hatuna shida kama wananchi. We want these people to form parties to stabilize their political parties, zikuwe strong, unawakuja na candidate mmoja and we have no problem with them.
Whoever will be atapakuwa flag bearer na apatiwe nafasi ya tuongoze, we will accept. We have no problem. They are our leaders and we are ready to follow them. Yes, and I want to speak about youths getting compromised. Ni vizuri ukiwa kijana na uko katika siasa usimame na msimamo moja. Kama uliamua ni kuingia siasa na uende upate pale hakuna handout, kaa hapo. Hakuna mahali kwa siasa kuna handout. Siasa ni kazi ya kujituma, kufanyia wananchi kazi na kudedicate. It's just service to humanity. So if you're not ready for it, don't join. And if you're ready to transform the country without getting anything, you have to step in na usaidie leaders wengine katika kukomboa nchi. So hizi sarakasi mingi za tuvyama twingi, tuvitu hatuna miguu, tafadhali tuachane nayo. Let join those political parties juu kuna political muscle za kutusupport. Na kitu ingine niseme ya kwamba hata the political parties, if they are not going to accommodate us, we have to use our energy to fight our positions there. And na tujing'ang'anie na tutoke na kitu. We represent our people and we represent our age group. So that's all for today. But goons, tafadhali stay away from destructing properties and causing damages where is not necessary. Lipwa, kaa kwako kwa nyumba na ulale.